Hebu weka mkono kidogo pamoja, tupigie rais wetu makofi kwa kufika hapa leo pamoja na naibu wake. 1 2 3. Ingine, ingine. Asante sana Rais, tunakupongeza sana, hasa nikiwa seneta wa jimbo la Meru, sababu ya every year umeweka hii sherehe ya Meru Central Daily katika ndari yako, na vile nimeona sura ya wakulima leo. Mwaka jana tulikuja hapa tukasema ile kiwanda itajengwa ambayo itapunguza chakula ya ng'ombe na mifugo ingine. I think wanauliza kwa nini tumekaa mwaka mzima bila hiyo kiwanda kuwa imepunguza hiyo bei ya chakula. Na kwa hivyo mimi nataka kupea bond, tafadhali tahadhari, sababu nikiangalia hizi sura na vile nimesikia hata challenge kabisa ya chakula ama ya profit ya maziwa iko katika chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo mimi vile CEO amepromise by December hiyo kiwanda itakuwa, mashini zimetoka ng'ambo na zimefika. Tafadhali bwana CEO, hiyo ni commitment kubwa sana kwa wakulima wa ng'ombe, sababu hata wakati rais tulikuwa na wewe last time pale South Imenti, nilisema hiyo kiwanda haijakamilika, na kwa hivyo hao wananchi wote wao ulikuja ukatupea 100 million ile Raimu anasema wengine wanachochea. Tunashukuru sababu ya hiyo. Leo umeambiwa mambo ya vaccination na ukaamurisha PS in the next one week waanze kudunga ng'ombe sindano ya hapa Meru. Ukisikia mkulima amepoteza ng'ombe tatu, hiyo ni kama amepoteza shilingi milioni 2 katika ugonjwa. Kwa hivyo rais, tusaidie pia hapo kwa vaccination, alafu kwa sex semen, hiyo pesa ikipungua mambo itaenda vizuri. Rais, nakushukuru sababu production ya maziwa imekuza, sababu hata mahindi ndio tunatumia sana kulisha ng'ombe. Wakati Mungu amesaidia tukapata hewa mzuri. Namba 2, tukapata fertilizer ya bei nafuu kutoka shilingi 7,000 ikashuka mpaka shilingi 2,500. Na hiyo ndio imefanya sisi wakulima tulime mahindi kwa wingi, na ndio sababu quantity ya maziwa imeweza kwenda juu. Kwa hivyo tutaendelea kufanya vile tutahitaji ndio mambo yetu yaende vizuri. Rais, pia hata kama tuko kwa maziwa tusisahau wewe pia uko katika number 1 kusupport sekta ya majani chai, sekta ya kahawa, sekta pia ambayo tunataka kuanzisha sasa ya cotton, sababu vile chairman wa agriculture amesema tukilima sunflower kwa wingi, tukilima cotton, tutapata cotton seed, tutapata sunflower seed ambayo tutapatia Bwana Gitonga katika kiwanda yake ya kutengeneza hizo animal feeds. Kwa hivyo Rais, wizara yako ya kilimo tunaiangalia sana ifanye kazi hapa Meru. Hii ni mahali na rotuba kubwa sana. We only need support from the government, na sisi wakulima tutafanya vile tutaweza ndio tuweze kuimarisha maisha ya sisi watu wa Meru hapa. Kwa hivyo Rais, ya mwisho nataka kusema politely ya kwamba sisi tukiwa wa Meru saa hii tunataka kusikia sana sana lugha ile itatusaidia kuweka pesa mfukoni. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Meru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi wa Meru. Kwa hivyo sisi tutajipanga tu, wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali rais. Akimaliza miaka 2 anatoka. Wakati ako kwa serikali yeye aongei serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi anjiondoe mwenyewe anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya kwa serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa wa Meru. Na hatukufanya kama mzaa ama by the way, no. We made a decision to support you sababu tulikupea na tukakaa na wewe kemu, tukaandika mambo yote ya Meru. Hiyo tu ndio tutafuatilia na wewe mpaka 2027. Kwa hivyo we don't need any distraction.
Kusema sasa tutoke kwa serikali twende tukamangamange mtaani na msituni, sisi tukiwa Wameru hatutafanya hiyo mbranda, rais, na tutakushikilia kabisa, tumalize hii term tuweke ingine na ingine kama ikiwezekana. Hata ndugu yangu hapa naona unaangalia, hata wewe utakuwa rais siku moja, profesa, usijali. Mungu atakusaidia hata wewe siku moja uwe rais. After tukimalizana na Rais William Samoei Ruto, na wewe tutakushika mkono tuendelee hapo mbele. Kana nate anto betu, si ni namna hiyo? Kwa hivyo sisi hatuna haraka ya kutoka kwa serikali, na hata kidogo ukitoka, mimi niko nyuma yako hapo, nitachukua hata mimi my friend, nitakazana hata mimi nichukue pia, tuendeleze taifa letu. Si unaona hata Oparanya anasema kweli Kathuri anawezana na hiyo baadaye huko mbele. Kwa hivyo asante rais, nataka niombe nimkaribishe gavana wa Meru na yeye aweze kutoa his remarks. Karibu bwana gavana.
Asante, thank you Mheshimiwa Kathuri. Tupigie Mheshimiwa Seneta wetu makofi. Your Excellency, the President of the Nation of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, His Excellency the Deputy President, our brother and the son of this land, Professor Kithure Kindiki, mawaziri wote wenye wako hapa, Senator Kathuri wa bunge, mama, my former governor, my boss, Mama Kawira, waheshimiwa wote wenye wako, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Turita ingwe cia Mwathani. Maziwa kabo kwaria ya kabo te witikiria maziwa ni pesa. Inge bwina witikio? Bwina witikio? Maziwa pesa. Your Excellency, sitachukua muda mwingi. Kitu cha kwanza ni kukushukuru sana sana sana. Umetembea Meru kwa sababu ya ukulima miaka 3 mfululizo, 2023, 2024, 2025 this year, na najua utatembea kwa sababu ya ukulima 2026 kwenda mbele. Ni kwa sababu gani, Your Excellency? Meru County is an agricultural county. Umetembea kwa sababu ya maziwa. Meru County tunazalisha maziwa, we are the best. The PS4 Cooperative amesema we are the best in Africa. Wakulima tujipigie makofi mazuri. Aya, kabwe na ngoga kinyana makofi yenu. Iringira iro iroro ya loi. Asante. Other value chains zenye tuna promote hapa Meru, Your Excellency, kwa sababu sisi uzalisha chakula ni coffee. Hawa wakulima wa maziwa hawa bado ndio wanazalisha kahawa, the best quality. Hawa wakulima wa maziwa hawa, Your Excellency, ndio wanazalisha majani chai. Hawa wakulima. Hawa wakulima wa maziwa, Your Excellency, ndio bado wanazalisha mandizi, ndio wanazalisha makandamia, ndio wanazalisha zile vitu nyingi ambazo tunafanya hapa Meru. Ndio maana tunakuambia endelea kusupport wakulima hapa Meru. Kama governor, Your Excellency, nimesikia kilio cha wakulima wa maziwa. Tumekubaliana na county assembly yetu ya kwamba we are going to agree with the Meru Dairy ndio tuweze kupea watoto wetu maziwa wawe na afya. CEO Gitonga ametuambia katika holding room ya kwamba, Your Excellency, mtoto akipewa maziwa akiwa mdogo, wale watoto wetu wa chekechea, anakuwa tall na pia anakuwa na afya katika mawazo. Ibo kuibwa arimi ati mwana munini akaeweria akura arei mathwanio na arei kinya height. Turire ana betu iria. Ibana bakuwa county yurire ana betu iria.
Ibo kwenda His Excellency the President nontu tubangite na mbia cietu cia county itikwana muno. Ibo kwenda munene wetu atutethia tuendelea gukundia na betu iria tukiura kiri Meru ndiri. Ibana bakuwa munene wetu atutethie atumbusti kidogo tuendelee kura iria tukundia na betu ukiria njara iguru. Your Excellency, kama ungekuja haungejua shinda zenye watu wakulima wa Meru wako nazo. Nimeona asubuhi hii umepea wakulima nafasi kubwa kuwasikiza moja kwa moja, wakakuambia shinda yao ni magonjwa ya mifugo yetu, ni sexed semen ambayo bei yake iko juu, na pia mambo ya mambo ya chakula. Your Excellency, 2023 ulitupea 100 million ndio tuweze kusupport the factory ya animal feeds pale Mitunguu. Tunaendelea kukuomba because this is the first phase ya hiyo factory. Kutakuwa na second phase, kutakuwa na third phase. Tunaomba usituache kwa barabara. Umeanza nasi katika mwanzo wa safari wa kuhakikisha chakula ya mifugo imeenda chini, twende na wewe mpaka mwisho to the third phase ambayo itakuwa wakulima wamesaidika. Nikimalizia, Your Excellency, because I know you have other events, lakini leo ni siku ya wakulima na ulituambia utashinda nasi mahali hapa, ni kwamba kuna mradi wa sewer wa Meru hapa, especially Meru Municipality, ambayo serikali yako imeweka 850 million. Your Excellency, huo mradi ulianza mwaka wa 2019, umechukua miaka 5, 6. Ulitakiwa kukamilika 2022. Bado huo mradi umelala. Tunatakiwa tuhamishe sewer hapa Gakoromone ambako unakuja kutujengea soko kubwa kabisa katika nchi ya Kenya, Gakoromone Market. Sewer yetu iko katika municipality center ambayo pia tunaenda hatua nyingine kuifanya city, the next city in this nation itakuwa Meru City. Kwa hivyo tunaomba Your Excellency, huyo contractor mwenye ako na kazi ya kutengeneza sewer system ya kwenda kule Rwanyange aharakishe, kwa sababu tunahitaji kuanza kuandaa city yetu, Your Excellency. Ya pili nikimalizia ni kwamba sewer system ikitengenezewa iwe na last mile connectivity. Tunahitaji maji kwa sababu sewer system inahitaji kiwango ya maji ya hali ya juu. Kuna project ya maji inaitwa Mtwaro Water Project ya 2.4 billion. Your Excellency, huu mradi unangojea financing katika ministry yako ya finance, treasury. Tunaomba Your Excellency, ukiendelea kufikiria Wakenya wengine, tufikirie mambo ya maji hapa Meru, huo mradi na pia waziri wa maji ni kijana yetu hapa nyumbani, umsaidie tuweze kupata huo mradi, kwa sababu hii plant ya maziwa ni mojawapo yenye ina contribute waste water ambayo inajaza ponds zetu hapa Gakoromone, so that tuweze kupata maji pia ya kuendelea kufanya usafi tunapozalisha maziwa yetu. Your Excellency, nikubali nimalizie hapo, tukuambie kama Wameru tunakupenda na agenda yako ya bottom up economic transformation, it's being implemented here in Meru, and we really support and stand with you, and we are working with you along this journey as you continue supporting watu wa Meru kwa agriculture and other development agenda. We welcome you, Your Excellency. Asante sana.
Thank you. Your Excellency, with your permission.